Huna ukocha wowote we kishingo. Mwaisa nini jamani? Basi niacheni niondoke. Soka hapa kocha gani mpaka tukutafutie waganga ndo ushinde. Jamani, si nimewapeleka kwenye makundi. Makundi gani wewe? Tunazidiwa pointi na utoporo. Mwaisa, si tuna viporo. Mbona siwaelewi ya bongo mimi? Utuelewi nini kishingo? Tumekwambia take time. Sasa msoka litende, sisi ndio wabongo sasa. Ni makocha, ni marefa, tunaujua mpira.
Atatujua wabongo huyo.
Soka litaendelea hivyo kweli Mwaisa? Haya kuhusu, tumekwambia ondoka kishingo, ondoka. Sei. Ase Mwaisa, mbona mna shukrani lakini Mwaisa, mbona mnanifanyia hivi? Sikiliza. Haya, tunashukuru kwa kutufikisha kwenye makundi. Ondoka, umezidiwa pointi na utoporo. Sasa ndio mnipangie kikosi.
Ila bongo Mwaisa, kila mtu ni kocha, kila mtu ni refa Mwaisa.
Bongo nyasi.
Yaani wajuaji sisi matusi yake Mwaisa.
Sisi Mwaisa. Kwetwabo pia asubuhi mapema kabisa ndo tunaenda Mbeya likizo sasa Mwaisa. Tukafika Makambako, kanunua miyogati, jaza mazaga, mikate fulani tukashusha pale.
Mababu tuna sisi Wanyaki kwa misosi. Bila mkate kama hujatoka daa sasa.
Huwezi ukaenda Mbeya bila mkate. Kwa hiyo tukaanza kushangilia sasa Mwaisa.
Na kusoma Mwaisa.
Waya waya Mwaisa, tunajua Wanyakyusa wakisa Simba. Ila Mwaisa hello.
Jo, tulifinya mana Mwaisa.
Muka bantu mwe, tuli bantu Mwaisa. Tukaanza kuwekeza mamisosi huko watu wanaruka ruka Mwaisa, tumeagiza mazaga.
Wewe, yani kila kitu misosi.
Kila kituo ila Wanyaki kama kawa Mwaisa. Mimi bila kubali soka kwa hapa.
Jo, yani Mungu tunakula kuliko nauli Mwaisa.
Kuna Wanyakyusa wanaogopa kula Mwaisa.
Jo.
Wakaa bantu Mwaisa. Watoto wa town nyekeza misosi kula.
Ai, serorie.
Ase, ndio unyekeza kula misosi.
Madogo mabitozi sana.
Kafana bantu mnakuja mnaharibu culture.
Wanaleta ubitozi. Jamani, sasa tunafanyaje mume wangu na wewe Mwaisa?
Bwana na wewe usinichanganye. Yale yalikuwa sasa wewe na vijiweni sio mitano tena mitano.
Ah, wewe si ndio kada sasa ukaongea na mkuu wa shule.
Yale yalikuwa mambo ya kampeni. Usihusishe masuala ya kampeni na Januari. Alafu usiongelee mambo ya chama hapa na kuzibua sasa hivi.
Sasa mume wangu
Wewe nenda kaongee naye, waambie tu mzazi mambo hayajakaa vizuri.
sasa nataka mzazi wa kiume Mwaisa.
Wewe mkezi wa kike ndio rahisi kueleweka. Waambie starehe za mbele tutaongea.
Mkuu wa shule amesema bila ada pokei mtoto Mwaisa.
Ila Mwaisa. We simama simama we noma noma Mwaisa kimenuka mtu mbadi.
Aha, ndio wanabishana na serikali hawa. Hebu simama tukuulize kitu kimoja.
Mwezi mkanilaza ndani. Siwezi nikaanza mwaka na mikosi Mwaisa.
Wewe Mwaisa, we, tulia hapo, tulia.
Sawa kapo hapa. Yaani wewe Mwaisa wa mtu.
Kametoka mbio Mwaisa.
We mwisho saa 12 we.
Naambiwa mwisho saa 12 ni kula kwa kaburi.
Yule pale yule Mwaisa wewe.
Alafu mwisho kabisa ni saa 6:30 usiku kwenye mikesha Mwaisa, usikii.
Hebu simama simama tukuone. Happy New Year Mwaisa. Happy New Year mko kwenye defender.
Kako vyombo Mwaisa, unga lako we.
Sawa kapo hapa. Mwaisa wanaweza ukakulaza ndani ukaanza na mikosi.
Tulia, tulia, tulia wewe. Soka.
Kumbe mwisho saa 6:30 usiku ya serikali. Ile natoka uwani nakuta pap. Wale mawaitress wanampanga waifu kuhusu mimi, yule Mwaisa mwenye mandevu, kwamba hakikisha amekupa hela yako kabisa. Wamerusha majungu kibao kwamba mkifika chumba nakataga kulipia. Mwanangu asijue yule ni waifu Mwaisa. Yani pale Mwaisa miguu iliishiwa nguvu. Nikasema Mwaisa, mimi naenda kuongea na waifu. Mama, nikamuuliza nini tatizo? Unajua sisi Wanyakyusa hatugombanagi sana masuala ya pisi. Ni watu fulani tunapenda amani Mwaisa. Unauliza waifu amefula, ananiambia wewe ni malaya, wewe ni chapombe, wewe ulipi chumba. Yaani ametaja tabia za ajabu Mwaisa. Nikasema Mwaisa soka hapo hapa asai. Ni ile natoka uwani Mwaisa nakuta pap. Wale mawaitress wanampanga wife kuhusu mimi kwamba yule Mwaisa mwenye mandevu huwa alipi hela, hakikisha wanakupa hela kabisa mnavyoenda kwenye chumba. Majungu mengi. Asi nikasema Mwaisa niliishiwa nguvu kwanza Mwaisa. Miguu ilitetemeka. Wife amechange. Jinsi pale nikasema sasa Mwaisa, unajua sisi Wanyakyusa